Wabunge wamekuwa hapa ni siku ya tatu sasa wakikaa ngumu, wakisema kwamba ni lazima walipwe zile pesa za NG-CDF ili waweze kutoa basari kwa wanafunzi. Hivi sasa naarifiwa kwamba kuna mkutano ambao unaendelea na spika wa bunge la kitaifa yuko hapa ili kuweza kuingilia kati swala hili, kujaribu tu kutafuta suluhisho ili kuweza kufanikisha mkutano huu ambao ulioleta hapa Mombasa kwa siku tano. Na kumbuka kwamba hivyo jana pia tuliweza kupata taarifa kwamba Rais William Ruto alikuwa anatarajiwa kufika katika kongamano hili wiki ijayo, lakini hilo hadi sasa tutaweza kusema mengi na wabunge hawa. Lakini kwanza kabisa tuanze naye Paul Katana kutoka kule Kaloleni. Pengine kufikia sasa tueleze kwa kifupi tu, vuta ni kuvute bado ingalipo, nini hasa kinaendelea hususan kuhusu swala hili zima la malipo ya NG-CDF?
Asante sana. Kufikia sasa hakuna suluhu ambayo imepatikana. Lakini wenye viti wa kamati mbalimbali za bunge wanakutana na spika kutathmini ni njia gani ambayo itafanyika ili tupate zile pesa. Lakini msimamo wa bunge kufikia sasa hakuna pesa, hakuna mkutano. Na si ati kwamba tuna kejeli spika ama nani. Ile joto ambalo liko kule mashinani, hakuna mbunge ambaye hapati joto hilo, kwa sababu kufikia sasa wanafunzi wengi bado hawajaenda shule, na huwezi kuwaeleza wananchi ni kwa nini pesa hizi hazijafanyika. Na ile nataka kuliweka wazi jambo hili. Sisi tumeungana kama wajumbe wa kitaifa. Hakuna mgawanyiko katika swala hili, na hakuna mtu ambaye atatusukuma tugawanyane kwa swala hili. Hili swala halina chama wala mirengo. Ni swala la wabunge wapate pesa zao za maendeleo ya maeneo bunge yao. Kwa hivyo hakuna mrengo fulani wala mrengo fulani. Tumeshikana kama wabunge. Hakuna mbunge ambaye hapati tabu katika swala hili. Kwa hivyo watu wasijaribu kuleta mambo ya siasa na mambo ya mirengo. Hili ni pesa ambazo zilipitishwa. Mtu ambaye tunataka aje na tuambie ni waziri wa fedha. Yeye ndiye aliahidi bunge kwamba kila wiki atatoa bilioni 2 mpaka zile pesa zote zifanye nini, zikamilike. Kwa hiyo tunamwambia waziri ile ahadi yake afanye nini, aitimize. Kwa hivyo swala hili sisi tunasema tu ni waziri atuambie ni kwa nini hizi pesa hazijafanya nini, hazijatokea. Kwa sababu yeye alitoa tu pesa mara moja na ikaishia pale.
Pesa ngapi?
Alitoa, kila mjumbe alipata milioni 7 7 na milioni 2 zilikuwa zinaenda kwa mambo ya utendakazi wa ofisi na mambo mengine. Kwa hiyo unabaki na milioni 5. Milioni 5 katika eneo bunge zima itasaidia namna gani? Itakuwa unaletea fitina kati yako na wananchi. Kwa sababu ukigawanyia mtu mmoja, yule mwingine akikosa itakuwa ni lawama. Tunataka pesa zote zilipwe kwa pamoja ili wabunge waweze kujipanga waendelee. Na tumebaki na miezi 4 peke yake ili tuende new financial year. Sasa hii pesa kama hatutapewa itakuwa inafanya kazi gani?
Na kwa hakika pia kuna taarifa za tanzia aliyekuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha aliyeaga dunia jana. Je, pengine unamwenzi vipi Magoha?
Kwanza ilikuwa ni tulipokea habari hizi kwa mshangao mkubwa, kwa sababu hatukujua kama waziri alikuwa ni mgonjwa, lakini pia tunatoa rambirambi kwa familia na taifa zima. Tutamkumbuka Magoha kwa utendakazi wake wa kuhakikisha kwamba watoto wana mazingira mazuri ya kusoma na pia kufanya mitihani yao. Amejaribu sana kwa upande wake na tunamwombea Mwenyezi Mungu roho yake aiweze kuilaza mahali pema peponi.
Asante sana. Bwana Manduku, mheshimiwa, kuna swala kabisa, kwanza kabisa uzito huu wa malipo ya CDF wewe wachukulia vipi, alafu pengine pia uguzie maoni yako tu kutokana na kuaga kwa kama kufariki kwake aliyekuwa waziri Magoha.
Asante sana. Unajua sasa hivi kuna wanafunzi wengi ambao wameitwa mashule kidato cha kwanza na wengine wanaoendelea na shule katika vidato vingine. Ni jambo la huzuni sana ya kwamba sisi kama wabunge watoto wetu washaenda shuleni, lakini kuna wale watoto wa maskini pale mashinani ambao mpaka sasa hivi wanangojea hizi pesa za basari. Jambo la pili, kwetu pale mashinani tulikuwa na miradi ya kutengeneza classrooms ya kusaidia kwa CBC. Miradi hiyo yote haijakamilika. Shule zimefunguliwa, hatuna madarasa.
Jana ulisema lazima mpewe milioni 100.
Lazima tupewe pesa kwa sababu lazima hizi pesa ziende mashinani. Kwa zile milioni 100 kuna kama milioni 50 za basari.
Na hizi pesa ziko kwa sheria. Milioni zingine 50 tumalize ile miradi iliyoanzishwa na wale walikuwa mbeleni kwa maeneo mengi.
Mheshimiwa, umetaja CBC na ni mfumo wa elimu ambao ulianzishwa na aliyekuwa waziri Profesa George Magoha. Je, pengine kama mbunge, mtaala huu wa elimu uona vipi wewe, na pengine ukilinganisha na kifo chake Magoha, je, wakumbuka nini hasa kutoka waziri huyo?
Mimi nilikuwa na bahati kumjua Magoha, tulifanya kazi naye hapo mbeleni. Alikuwa msomi, mtu mwenye hekima, mtu mwenye bidii, aliyependa watoto wa Kenya, haswa watoto ambao wanatoka katika jamii maskini sana. Huyu Profesa Magoha pia alisaidia kuanzisha huu mradi wa CBC katika shule zetu, na alikuwa na ustadi na alikuwa na ujuzi mwingi sana. You know, we say he was a professor of urology, but he was more than a professor in his field because he understood the education sector very well. Although in his own words, he said that he did not add political value to the system, but I can say that the intellectual value that he brought to this country, the dedication with which he did his work, and the sacrifice with which he performed his duties will forever be missed by Kenyans. And so we pray for his soul and for his family, and let him rest in peace.
Asante sana. Haraka upesi, pengine mheshimiwa, ukianza kwa majina, eneo ambako unatoka, ni kipi hasa ambacho unaweza kukumbuka na kumwenzi aliyekuwa waziri Profesa George Magoha?
Asante kwa majina, mimi naitwa Geoffrey Mulanya, mbunge wa Nambale, Busia County. Na kwanza tunasikitika kwamba tumempoteza Profesa Magoha ambaye alikuwa mtu ambaye amejitolea, mzalendo wa Kenya. Tukumbuke kwanza kabla hajakuwa waziri, Profesa Magoha alikuwa amesimamia tume ya mtihani, National Examination Council. Na wakati kabla hajafika hapo kulikuwa na uchafu mwingi sana ambapo kulikuwa na wizi wa mtihani na mambo mingi. Profesa Magoha aliweza kustreamline mambo ya examination leakage, ndio sababu na president akaona mzuri ampandishe cheo na akampea sasa kiti cha waziri wa education. Na hata katika hiyo idara ya elimu Profesa Magoha amefanya kazi mzuri, mambo education sector quality ya watu ambao wamepitia kwa elimu zetu imeonekana. So kwa hivyo tunaenzi yeye na ile kazi amefanya, tunaombea familia wakati huu wa majonzi, tunaombea pole na Mungu arehemu roho ya marehemu.
Asante sana. Pengine mwisho kabisa mheshimiwa, kabla tujafunga kipindi, tueleze tu kama mheshimiwa, kuna mabadiliko ambayo Waziri Magoha aliweza kutekeleza akiwa katika Wizara ya Elimu. Pengine ni kama mambo kama gani ambayo pengine wewe unaweza kumbuka hasa, na pia tupate hisia zako kutoka na kufariki kwake.
Kwanza mimi naitwa Elisha Odhiambo, mbunge wa eneo ambayo Magoha atokayo. Tuko na huzuni kama wakaji wa Gem kupoteza Profesa Magoha. Profesa Magoha, kama naweza kueleza kwa kinaganaga, alijaribu kusaidia the country kwa kureduce exam cheating. Ya pili, kama constituency alitusaidia kuleta Odera Kang'o Maseno branch Yala. Tena alinisaidia kama mbunge wake kuongea na the president, the then president, retired president Uhuru Kenyatta, ili tupate sub county ya pili. So kati ya Siaya County yote ni Gem constituency peke yake ndio tuko na sub county mbili, DC mbili. Hiyo naona alitusaidia kabisa. Ile ya muhimu amewacha kabla hatujakamilisha na yeye, tulikubaliana vile tutatoka nyumbani, ni muhimu hospitali ya Yala tutengeneze, kama tuko wagonjwa hata sisi at our level tunaweza pata matibabu before we are treated elsewhere. Na hiyo ndio naweza sema kwangu kama mbunge wa Gem.
Shukran sana mheshimiwa. Na mtazamaji, ni baadhi ya kauli ya wabunge ambao wamekuwa hapa Mombasa kwa siku tatu sasa, kukikuwa na mtafaruku baina yao na serikali ya kitaifa, hususan Wizara ya Fedha, wakipigania kusambazwa kwa pesa za hazina NGCDF.